Uhali gani? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, shukrani sana kwa wale ambao mnatazama video zangu. Finya hiyo subscribe. Leo nataka nikuelezee aina tofauti za nunu. Najua wengi ya wanaume na wanawake mnajua tu ile nunu iko tight, maji maji na kubwa. So leo nataka kukuelezea aina tofauti za nunu, au sio? Kumbuka kulike, kushare, kucomment haikucost anything, is absolutely free my brother, my sister, au sio? Aina ya nunu ya kwanza ni ile yenye iko too tight, yani iko very tight. Hii nayo ni ile yenye mwanaume akiingia hivi, kama ni ule mwanaume wa dakika 5, hii nayo anachapa na dakika 3 ashamwaga. Kwanza akipata ni ile nunu yenye iko warm, yenye iko wet, akiingia hivi ashamwaga. Hiyo ni ile nunu iko too tight. Ile too tight ni ile inakwama kwama. Kama in case unauliza ni ile ni tight, tight, too tight ni ile gani? Ni ile ukiingia hivi unasikia ni kama inakwama kwama. Umeingia lakini inakwama kwama. Hiyo ndio ile iko tight. Yaani inafinya kuni mpaka unafikiria ni kama kuni imewekwa raba. Nunu ya pili ni ile yenye lazima unyonge mtu ndio iingie. Umenielewa? Yaani umedara dem, umemtengeneza poa, ako weti ile poa, unagusa huku chini unapata iko tu fiti. Lakini sasa unataka kuingiza imekataa. Lazima unyonge. Yaani lazima ufunge ile hewa yake ya huku juu, uguse shingo kidogo ni kama unanyonga, ndio nunu huku chini ifunguke, ndio iingie. Hiyo ni aina ya pili ya nunu. So inafaa ukuwe unajua mwanamke wako ni mwanamke wa aina gani. Nunu ya tatu ni ile ambayo iko tight. Kuna ile too tight na kuna ile yenye iko tight. Ni ile ambayo ukiingia hivi unasikia imeshika, si ati imekaza, imeshika. Umeelewa? Na wanadada, kama wewe ni mwanadada na unajua kufanya hii mambo, ifanye ikuwe tight ama uifanye ikuwe too tight bila kufanyia medication, ikuwe too natural. Usiende kuifanyia madawa ati ndio ikuwe too tight ati bambe jamaa. Itabamba jamaa kwa siku moja, siku ya pili. Hizo siku zingine, siku ile hiyo madawa zitakuwa zimeharibu hiyo nunu. Ni nani ataingia hapo? Si itakuwa imekuwa bakuli sasa, kwa sababu itakuwa imekosa ile grip, hiyo madawa imekataa. Alafu kutakuwaje? Sasa hii ni number 3, ni ile ambayo iko tight. Yaani unaingia hivi iko tu ile moderate, ile medium, inakugusa vizuri, mwanadada ana enjoy, una enjoy. Na hii bado pia ikipata ule msee wa dakika 5, asipochunga pia inachapa dakika 3. Inataka msee ambaye anachapa masafa. Alafu tuende kwa number 4. Number 4 ni ile nunu ambayo iko wet. Wet. Wet inamaanisha iko tu wet ile hapo wet katikati hapo hivyo. Si ati iko tu wet, iko wet. Hii nayo kama ni msee wa kuchapa masafa, kuna uwezekano ya hii nunu kukauka kwa haraka kama mwanaume ambaye anacheza game hawezi endelea kumpasha huyu mwanadada ama hamgusi sehemu ambazo zinaweza muongeza huyu mwanamke nyege, ndiposa aendelee kukua wet, aendelee kuteremsha unyevu pale chini, ndio nunu iendelee kukua wet. Umeelewa? Nunu number 5 ni ile yenye iko too dry. Too dry Nayo sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda nunu ambayo iko too dry, yani very dry. Iko na consequences zake noma sana. Friction. Na friction inamaanisha huyu mwanadada pia ataanza kuona kuwa ni kuchapana kuni ni mbaya, na huyu mwanaume naye atatoka hapo kama ako na blisters. Umeelewa? Yes, so nunu inafaa ikuwe iko wet, sio dry. Dry is equals to painful kuchapana kuni. Number 6 ni ile yenye iko too wet, ile yenye wanaume wanaitanga maji maji. Hii nunu ni maji maji. By the way, hakuna nunu maji maji. Ni wewe mwanaume, kazi yako ni kuchapa hii kitu mpaka ikauke, ikuwe dry, yani ikauke ama ibaki kukua ile moderate. Umeelewa? Ibaki ikuwe ile moderate, sio kusema nunu ni maji maji. Kama ni maji maji, chukua kitambaa, pangusa, chapa kuni. Kama huwezi pangusa, ingia hapo, chapa hii kitu mpaka ikauke. Ndio kazi yako mwanaume. Kazi yako mwanaume ni kuchapa hii kitu mpaka ikauke. Alafu tuende kwa nunu number 7, loose. Hii ndio unasikia mwanaume anasema, hey, huyu dem ako na kuma kubwa. Hakuna kuma kubwa. Siko tofauti tena. Lakini tuko kwa hii sasa loose. Loose ni ile ambayo si wanaume wengi wanafurahia hiyo. Ni ile mwanamke analala tu, anajiwekelea hapo kama mgomba wa ndizi, hajui kubana, hayuko na ile natural tightness. Yeye amejiachilia hapo na excuse kuwa ati tumezaa ama nilizaa, sasa ni kujiachilia. Hataki kufanya marekebisho ama hata aoshe nunu ama hata ajikakamue afanye exercises ama ajue vile anaweza bana. Yeye ni mimi nimejifungua. My sister, kuna wanawake wamejifungua watoto zaidi ya 20, watoto zaidi ya 10 huku nje. Lakini ukiingia kwa ile nunu, unaweza fikiria huyu mwanamke ni virgin, lakini ako na watoto. Ile kitu iko tight, tamu. Ukiingia pale ni nduru tu, yani unasikia utamu mpaka unasikia machozi ni kama yanatoka kwa macho. Wewe shinda hapo ati umezaa. Unaachilia nunu inakaa bakuli. Twende kwa nunu namba 8. Nunu namba 8 ni ile ambayo inakaa muda mrefu bila kufika kileleni. Takes too long before reaching orgasm. Hii nayo ni ile ambayo kuna wale wanawake ambao wanakuanga wame switch off. Wana switch on na wana switch off. Wana switch on na wana switch off. Na pia hapa inategemea na mwanaume. Mwanaume pia unaweza kuwa unachangia pakubwa kwa huyu mwanamke ku switch on and switching off. Hiyo ni aina nunu ingine tena. Alafu kuna aina ya nunu hii ambayo mwanamke husema mimi sina hisia, yani I'm not in the mood, sitaki, sijisikii. Mwanamke anakuwekea tu hapo ati umwage utoke, sababu yeye mwenyewe hajisikii. Sasa hawa ni wale ambao wako kwa family planning. If you are on family planning method, kuna saa zingine vile ina affect hiyo nunu yako, inakutoa appetite, inakutoa hiyo moods, yani inakufanya ina twist hormones zako, unaanza kukosa na kusema I am not in the mood. Sasa hapo ndio mahali kuna problem. Mwanamke analalamika, oh, sinanga nyege, I'm not in the mood. Kama unatumianga family planning, jua hiyo inaweza kuwa kisababishi cha wewe kukua not in the mood. Alafu ya mwisho ni ile nunu ambayo iko perfect. Nunu ambayo iko perfect ni gani? Nunu ambayo iko perfect ni ile iko wet, iko tight, iko na lips nono, smooth. Ukiingia hivi ni nduru tu. Yani iko almost with all the qualities yenye mwanaume anaita, yenye mwanaume akiingia pale anasema yenyewe Hii kitu iko tamu. Ni nunu ambayo iko na almost all the qualities. Ni wet, ni tight, ni iko na warmth. Alafu kuna nunu ambayo iko na joto. Ile nunu ambayo unaingia hivi, ukai sana, umemwaga. Hiyo ni nunu ingine. Hiyo ni nunu namba 11. Alafu na nunu namba 12, nunu baridi. Ile mwanaume anaingia hivi anasema, "Hey, na huu dem kuma yake ni baridi." Kuna nunu aina hiyo pia. Baridi. Wewe ni kuingia pale kuchapa, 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 kuchapa mpaka ishike joto, ianze kunuka ni kama gurudumu la trailer linakanyagiwa brakes. Piga mtu kuni mpaka atoke moshi. Kwani iko nini? See you in my next video.